Hii ni W News ya Wasafi Media. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, na hapa ni katika viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dodoma. Na ninachofanya leo ni kwenda kuzungumza na mbunge wa viti maalum kutokea mkoani Pwani. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma, ambaye leo ameweza kuuliza swali Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kuhusiana na swala zima la wanafunzi ambao wako mashuleni lakini bado idadi inaongezeka kwa wale ambao wanapata mimba. Je, wangapi wamerejea mashuleni? Tunafahamu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa waraka huo kwamba wanafunzi wote ambao wamepata mimba wakiwa shuleni na watakapojifungua basi ni ruksa kurejea tena mashuleni. Sasa Mheshimiwa Hawa Mchafu Chakoma yeye ameishauri serikali kuona namna gani ya kutunga sheria ambayo itakuwa ikisimamia mabinti yao na isije katokea pengine rais atakayekuja basi akabadilisha.
Kimsingi nilikuwa na swali asubuhi kutaka kufahamu baada ya agizo la Mheshimiwa Rais alilolitoa mwaka juzi juu ya wabinti au wasichana waliopata ujauzito kurejea mashuleni. Kimsingi swali nililiuliza ni kwamba ni mabinti ni kiasi gani ya mabinti waliopata ujauzito kwa ujumla wake, lakini pia nikataka kufahamu sasa mabinti wangapi wamerudi shuleni. Jumla ya mabinti wote wanafika takribani 9,000 na kitu, ambao ukichanganya shule ya msingi ni 1554, shule ya sekondari 7457. Ukijumlisha inakuja 9,000 na kitu, ndio jumla ya watoto wote ambao waliopata ujauzito wakiwa mashuleni. Na sasa hivi tunazungumza waliorejea mashuleni kwa agizo lile la Mheshimiwa Rais ni 1600 na kitu. Kwa hiyo mnaweza wenyewe mkatoa 9,000 toa 1600 na kitu, utakuta ni takribani wanafunzi 8,000 bado hawajulikani walipo na bado hatujui status yao ikoje. Lakini katika maswali ambayo mimi niliyauliza kama maswali sasa ya nyongeza, miongoni mwa sababu zilizopelekea wanafunzi hawa kupata ujauzito ni pia ukatili uliopitiliza, unyanyasaji pamoja na umaskini uliokithiri katika mazingira yale waliokuwa wanaishi. Unakuta wanatendewa sana vibaya mpaka maana mimi binafsi nilifanya ka research kangu kasichokuwa rasmi kutaka kujua kwa nini mabinti wanapata ujauzito wakiwa hivyo shuleni. Ni kwamba tu wote wanakuwa watoto waliocharuka na haya mambo ya mihemko ama, lakini unakuta ipo sababu ya msingi, unyanyasaji, ukatili, umaskini uliokithiri ndio unawapelekea kuwaingiza katika suala hili la kupata ujauzito mashuleni. Sasa kwanza tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa kuona hivyo, wale ni mabinti, ni watoto, wana ndoto. Kwa hiyo ukisema uache, kesho yao inakuwaje? Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais katika hilo. Lakini kilichopo sasa ni kwamba kama sababu ni hiyo na rais saizi ameshakubali warudi, na waliorudi ni hao, tunaona wengi sana bado hawajarudi. Shaka yangu katika swali langu, ndio maana nikauliza kilichopelekea kurudisha watoto mashuleni ni waraka namba 2, waraka wa elimu namba 2 wa mwaka 2021. Just waraka tu. Unajua kuna sera, kuna sheria. Sasa leo Rais Samia ametoa agizo kwamba watoto warudi mashuleni. Ni vipi kesho akija rais mwingine ambaye akawa na mamlaka yake, mandate yake, akaamua kulifuta hilo agizo? Akasema hapana, tayari wameshapata ujauzito, ni kama vile hali ilivyokuwa kwamba kufukuzwa wasije. Sasa akitokea rais mwingine akaamua kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana nikaitaka serikali ione sasa umuhimu wa kuja na sheria mahususi itakayotamka neno kwa neno, ambapo kimsingi mabinti watakaopata mimba, hatusemi wote, wale waliopata kwenye njia zile za ajabu ajabu basi wache, tunawakusudia hawa waliopata katika hali hiyo ambayo nimekwisha kuizungumza, kwamba agizo hilo likae kisheria na waweze kurejea masomoni, waendelee na ndoto zao ambazo wamezitarajia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa Spika na wabunge wengi wamepata kulielewa, na kwa sababu tu ya muda ulikuwa mchache, lakini wabunge wengi hasa upande wa wabunge wanawake walikuwa wamejipanga kuuliza maswali ya nyongeza. Mheshimiwa Spika ametoa hilo agizo na pia amenishauri mimi kwamba nishike hii kuwa ajenda yangu ya kudumu mpaka tufahamu, kwa sababu watoto hao 9,000 waliopatiwa ujauzito kwa sababu ya ukatili, kwa sababu ya unyanyasaji, wapo waliowasababishia hao.
Tunashukuru serikali, lakini tunataka waende mbele zaidi, watunge sera ama waje na sheria. Na sisi Tanzania hatutakuwa wa kwanza kuwa na sheria hii, kwa sababu tunazo nchi za wenzetu za hapa Afrika ambao tayari wanayo sheria. Mfano nchi ya Zimbabwe, sheria yao ilitungwa tena mwaka 1999 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2000 kwa ajili ya kuwalinda watoto wa kike wanaopata ujauzito mashuleni. Kwa hiyo na sisi kama Tanzania, kwa kupitia rais huyu mwanamama tuliyokuwa naye, hebu hili jambo likatimie, twende tukawe na sera mahususi ya jambo hili na twende tukapate sheria ili tuweze kuwalinda watoto. Kama nilivyotangulia kusema, asije akatokea rais mwingine kwa mamlaka yake akaamua kufuta jambo hili jema ama kuliondoa.